Siku ya leo ni siku njema sana. Na kwa nini nasema siku njema? Ni kwa sababu tunajadili kitu ambacho kiuhalisia kinatendeka, kwa maneno tunaambiwa ni haramu. Hivi niwaulize Wakristo na Waislamu, kwa nini huyu nguruwe anabatizwa majina kila kukicha? Ostaz, Kitimoto, White Pepper, Siji Noah, Six Button, mkuu wa meza. Haya majina habatizwi na Wakristo. Haya majina kuna watu wasiomla huyu mnyama wanaosema hatumli, hatumli, lakini wanakula, ndio wanaompa majina. Nashukuru mwalimu kwa kuonyesha kwamba hata ile kumaliza zile dakika 20 alishindwa, akaona kwamba haya niliyoyatoa yanatosha. Rudia andiko la 5:3 Qur'an. Hii inaitwa Sura Al-Anam, yani sura ya wanyama akiwemo na nguruwe, humuondoi mle. Aya 3 5:3. Twende. Waarabu wanasema dhiraa kwa dhiraa, shibri shibri. Kwani maiki mnaifanyaje? Naam.
5:3 nitasoma kama kilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema hivi: mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Hapa panatajwa vitu ambavyo vinasemekana ni haramu. Endelea.
Kilichokufa na kusongekeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkakiwahi kukichinja kabla kijafa.
Da. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio.
Na pia mharamishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa.
Ndio. Ndio. Kama mizimu. Ehe. Hebu mwenyekiti soma kidogo, mngesimamisha deka. Hii mic inaonekana beti zimeisha. Na najua huko mna hela nyingi, nunueni beti mpya wekeni. Simamisha muda, ikiwezekana mfute tu nianze mwanzo kwa sababu imeshanibabaisha. Hela ipo. Najua hela ipo. Hawa jamaa wana hela za mafuta. Hela za mafuta zinaingia. Tulikuwa tunapata ile orodha ya vitu ambavyo vinasemekana ni haramu. Alisoma hii aya mwenyekiti nani mwalimu wa Kiislamu, lakini alikata hii aya na hakuimaliza. Akaenda pia 273 anza 72.
Inasema hii 73.
Ndio.
Enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyokuruzukuni, na mshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa mnamwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ndio.
Yeye amekuharamisheni mzoga na damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjwa katika kuchinjwa kwake, jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini aliyefikwa na sarura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
Ndio. Haya.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Asante. Ni kwa nini mwalimu yule hakuimaliza hii aya? Alijua iko shida chini. Na akasema nguruwe ni sawa na mavi. Hawa jamaa wana maneno makali hawa. Yaani ina maana mavi ni haramu. Ukifikwa na dharura ukala haina shida. Si Qur'ani imesema ukishikwa na dharura, njaa ni dharura. Sasa utaona wakija pale wanaanza kuijazilizia Qur'ani kwamba dharura hii bwana ni kukaribia kufa. Wewe unakaribia kufa utamweza nguruwe? Mwaipopo mwenyewe kasema lazima mzimwe na nyundo. Ndengele apoteze network ndio mchinje. Sasa unakaribia kufa utamweza? Yaani dharura ina maana ni njaa yeyote unapopatikana nayo. Unakula nyama nguruwe. Hivi kuna Mkristo anayekula nyama nguruwe akiwa ameshiba? Hayupo. Na ninawaambia mbele ya Waislamu, nyinyi hapo mmegawanyika zaidi ya nusu mnakula nyama nguruwe.
Zaidi ya nusu Waislamu nakula nyama nguruwe. Tuelezane ukweli. Mimi na marafiki zangu tunajuana. Anakuambia kabisa bwana, ile kitu mimi nakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kushurutishwa na njaa, mwenye kufikwa na njaa akala hana dhambi. Na sisi tunakula tukiwa tuna njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamenielewa, wanasema ni hapo hapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifika Zanzibar na hao walimu wenzangu, tumekuta Zanzibar, tumeacha hapa Zakemu nyama ya nguruwe kilo 6,000, ilikuwa mwaka 2010. Tukafika Zanzibar nyama ya nguruwe inauzwa 12,000. Tunajiuliza 99% ni Waislamu, nyama hii anakula nani? Lakini hapa Zakemu 6,000, kule Zanzibar 12,000, mlaji nani na nyinyi watupu kule? Huyu mnyama iko shida, watu wanamla kweli kweli. Tusidanganyane kwa midomo hapa. Hapa penye kuna wengine wanakuambia lakini kasema kweli hapa, mimi namtafunaga yule. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka hapo akaenda Walawi 11:7.
Akakata.
Afu naye akaikata ndengele. Unajua masuala ya vyakula iko hivi leo Waislamu wafundishe. Unapozungumza masuala ya vyakula ni lazima uzungumze katika zama nne. Zama ya kwanza ni Adamu. Adamu alikuwa baada ya kuumbwa aliambiwa matunda, mboga mboga vitakuwa ni vyakula kweli, kwani nguruwe na ng'ombe hawakuwepo? Adamu anakula matunda, lakini ng'ombe wapo, mbuzi wapo. Kwa nini hatuoni andiko kwenye Qur'ani anaambiwa bwana chinjaga mang'ombe ya ule? Tunatoka kwa Adamu tunamweka pembeni, tunamchukua Nuhu baada ya kutoka kwenye gharika. Nuhu anaambiwa katika ile Mwanzo 9, kila chenye miguu minne kiendacho kitakuwa chakula kwenu. Hivi nguruwe ana miguu 6? Si ana minne? Ana uhai ana? Anao. Anakwenda haendi, anaenda. Nuhu anaambiwa kitakuwa ni chakula kwenu. Sasa wewe unachukua habari za Nuhu unadandia wewe Muislamu leo Mtanzania. Unatoka kwa Nuhu unakuja kwa Musa, na hapa ndio penye shida. Kipindi cha sheria, wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Sasa wewe unachukua maandiko ya wana wa Israeli wako katika utaratibu wao waliowekewa, unasema ni mimi Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba. Soma Walawi.
Inasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, nenena wana wa Israeli.
Ndio. Ndio. Nena na wana wa Israeli, sio nena na Watanzania. Hakuna Muislamu hapo wala Mkristo. Sisi ni Watanzania, Wakristo wa Kitanzania, Waislamu wa Kitanzania. Hawa ni wana wa Israeli, wanatoka Misri kwenda Kanaani. Nena na wana wa Israeli, waambieje?
Ukiwaambia wanyama hawa
Wanyama hawa ndio mtakaofanya nini?
ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, au ndio mtakaowala.
Ndio. Ndio. Unajua ni kwa nini alianza 7? Akaona akianza kule juu itakuwa shida, na ni shida kweli. Hasa mimi ndio maana nimekuanzishia hapo, ili ukitoka hapo, na mimi nawaambia Wakristo, kila mwalimu atakapotoka kwenye hili somo leo apate kilo 1 ya kiti cha nyama nguruwe. Twende.
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua, katika wale walio na kwato, katika wale walio na kwato, ngamia.
Ndio. Ndamu. Ndio. Twende. Ngamia hapo sasa. Ngamia ni haramu, ni najisi, ni sawa na mavi, analiwa msikitini mpaka wanapigana bakora hawa. Nyama za ngamia zinatoka Maka, watu wanagombania mpaka wanapigana bakora, lakini katika Walawi Waislamu amekatazwa ngamia kama mlivyomtangaza nguruwe. Ukaona nikimsoma na ngamia itakuwa ina lillahi, ni msiba kwangu.
Wa ina ilahi rajiun.
Sasa nione niende kwenye nguruwe tu kwa sababu nina kitu nakitafuta. Ngamia si haramu hapa? Sasa tufanye hivi. Tufanye hivi. Mwaipopo wewe ndugu yangu, wewe Mnyakyusa, umewabeba Waislamu unawaambia nguruwe haramu pamoja na maarufu. Basi nyie mmekula ngamia na ni haramu, si tumekula nguruwe ni haramu. Si tumegawana? Si tumegawana sasa? Kuna shida gani? Tunalaumiana au nyie mnalaumu kwa sababu kwetu ni mnene sana? Huu ni msiba. Nguruwe naye ni haramu, lakini Nyinyi mnakula ngamia, huko nguruwe si tunakula kwa sababu waliokatazwa wana wa Israeli, sio wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akatoka hapo akaenda Isaya, akaenda Mathayo, akaenda Isaya ya pili. Hii maandiko yote yanahusu wana wa Israeli. Sasa kwa mfano Walawi 19:19.
Walawi 19:19.
Sheria ziko nyingi tu mheshimiwa.
Inasema hivi,
Hii ni mfano.
mfano Walawi 19:19. Inasema hivi,
Ndio.
naam, mtazishika amri zangu, usiwaache wanyama wako wa mifugo wakazaana kwa namna mbalimbali.
Ndio. Endelea.
Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja pamoja, na wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja.
Endelea. Ndio. Ndio. Unaona balai. Sheria ziko nyingi na ndio maana ziliwapukutisha wana wa Israeli njiani. Yaani hapo ukichanganya nguo, kwa mfano hapa mimi nina suruali ya bluu, shati alieleweki, natakiwa nipigwe mawe nife. Ukifuga ng'ombe mwekundu si mweusi yumo humo na mweupe, hizi sheria zinakataa. Leo Waislamu wangapi mna ng'ombe na mna ng'ombe weupe na weusi? Mbona mnavunja? Na anakuambia ukilima kwenye shamba hakuna cha mahindi na maharage visichanganyike. Sheria ziko zaidi ya 600. Kwa nini nyewe mnamaka na nguruwe tu? Nguruwe na nini? Kuna nini hapa kimejificha? Waislamu hapana. Tuelezane ukweli jamani. Akaenda akasema hii Mathayo 8:30 kwamba lile kundi la nguruwe lilienda. Hasa tuone sasa. Hivi nguruwe amekuja ameletewa mapepo yale majini, wakaona bora tukafie baharini kuliko kuishi na watu. Majini nyewe hamnayo msikitini? Hamnayo msikitini? Kwa hiyo ina maana nguruwe amekuwa bora zaidi kuliko nyie, kwa sababu anasema viumbe sio kuishi nao hawa majini. Nguruwe alijiua kwa sababu ya majini, sio kujiua kwa sababu ya kutokupenda. Lakini nyinyi Waislamu mnaswali nao. Na huyu ustazi maarufu amesema majini yanaletaga mushkeli, yanaletaga shida katika ndoa, katika maeneo mengine. Ni kwa nini mnayo msikitini? Lakini nguruwe walisema ni bora tufe kuliko kuishi na hao viumbe. Kwa hiyo hii haya uliyoitoa siaona umuhimu wake sana. 650 Qur'an.
Na wale nguruwe walikufa wote baharini wale.
Qur'an 650.
Lete 6 ngapi?
650.
650.
Sura wanyama.
Sura Anam inasema hivi, 650. Kitabu hiki nitasoma kama kilivyoandikwa, siongezi na wala sipunguzi.
Ndio. Ndio.
Sema, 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 leteni mashahidi wenu
Ndio. Ndio. Sasa Waislamu hapa mliopo, Allah analeta yeye anakata mfiti nani mzizi wa fitina hapa mbele yetu. Anawaambia nyinyi meza hiyo hapo, leteni mashahidi wenu sasa. Leo mtoe mashahidi juu ya huyu nguruwe. Ehe.
wanaoweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu amewaharamisha
Ndio. Ehe. Ndio.
wanyama hawa mnaosema kuwa Mwenyezi Mungu amewaharamisha.
Ndio. Sawa.
Basi wakitoa ushahidi wao, wewe usishuhudie pamoja nao, wala usifuate matamanio ya wale waliokabisha aya zetu.
Ehe. Sasa wewe njoo utoe ushahidi kwamba Mungu amehalamisha mnyama huyu. Ukitoa ushahidi Allah anasema ni wa uongo. Si Qur'an. Anasema leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia kwamba mimi nimehalalisha. Inawezekana huyu nguruwe akuharamishwa na Allah. Allah anasema bwana, mkitoa ushahidi nyinyi mnaosikiliza msishuhudie pamoja nao, ni wa uongo. Kwa nini anasema hivi? 16:116.
16:116 Qur'ani nitasoma kama kilivyoandikwa, siongezi wala sipunguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu,
Unajua nyewe walimu wakati mwingine mnaongopa sana. Ndio maana Allah hapa na waasi kwamba wala msiseme kwa sababu ya uongo wa ndimi zenu. Nyewe waongo sana pia nyewe. Ehe.
wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu, Hii ni halali na hii ni kwa Mwenyezi Mungu.
Ni halali? Unaona balaa ile?
Hakika mzilao muongo Mwenyezi Mungu hawatafaulu.
Unaona shida hapa? Allah anasema nyinyi msiseme kwa sababu ya uongo wa ndimi zenu hiki ni halali na hiki ni haramu, msije mkamzulia Mwenyezi Mungu uongo, na hawapendi watu aina hiyo. Sasa uje utoe wewe mashahidi na aya kwamba nguruwe haramu, uonekane wa uongo. Hata hizo toa mwanzo hizi, Allah anasema za uongo. Kwani ni sisi si hayo Qur'ani? Mnaniangalia mnatia huruma kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akatoka. Sasa tuangalie hivi Wakristo, sisi Wakristo, hivi nyama ya nguruwe tunaruhusiwa kumla au haturuhusiwi kumla? Marko 7.
Kitabu cha Marko 7 7:14.
Ndio.
Nitasoma kitabu hiki kama kilivyoandikwa.
Bwana walikuwa wanataka andiko ambalo linahalalisha kula nyama ya nguruwe ili wawe Wakristo. Utaona atakavyogoma hapo.
Na Marko 7:14.
14. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo mtume wake. Biblia ni kitabu chenye pumzi ya Mungu.
Inasemaje?
Inasema hivi, akawaita makutano.
Akawaita makutano Bwana Yesu.
Yesu akawaita makutano.
Ndio. Ndio.
Tena akawaambia, nisikieni nyote
Naam. Na nyie Waislamu sikilizeni, sikilizeni siku ya leo nyie.
na kufahamu.
Ndio.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vinavyomtoka.
ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali ni vile vimtokavyo
Hebu subiri, tutaendelea. Yaani kile unachoingiza mdomoni kikaingia tumboni kikakutoka, hicho ndicho najisi. Lakini kikiingia kikawa hakijatoka, hakuna najisi hapo. Twende.
ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Ndio.
Kumtia unajisi, bali vimtokavyo.
Ndio.
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Ndio.
Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake akamuuliza
Wanafunzi wake walikuwa kama Waislamu vile, wakasemaje?
habari za ule mfano, akawaambia,
Ndio. Wanawaambiaje?
hivi hata nyinyi
Hivi hata nyinyi hamna akili?
hamna akili? Amfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi,
Hakiwezi kumtia unajisi kwa sababu hakiingii moyoni, ila tumboni, kisha kwenda wapi?
kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Haleluya! Maliza
Kwa kusema hivyo, kwa kusema hivyo, kwa kusema hivyo,
kwa kusema hivi, naam, ndio alivitakasa vyakula vyote.
alivitakasa vyakula vyote.
Hebu tutwange makofi kwa Yesu. Shehe wangu maarufu God, naam, alivitakasa vyakula.
Kwa kusema hivyo, kwa kusema hivyo, alivitakasa vyakula vyote.
Sasa wewe uje uambie watu nguruwe sio chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukila nguruwe ukienda chooni kesho rudia, lakini ukila nyama ya nguruwe ukatapika, najisi kwako. Sasa hawa wana shida, wivu wao wanakula ngamia hana mafuta. Eh bwana, niwaambie ukweli, hujawahi kukuta hata siku moja mtoto anatumwa kwenda kununua nyama ya nguruwe, haijawahi kutokea. Lakini ng'ombe atatumwa, lakini sio nyama ya nguruwe, kwa sababu hatafikisha dawa nyumbani, itaishia njiani. Na nguruwe, kwanza ule msemo Waswahili wanasema eti samaki mkange kwa mafuta yake, ni waongo. Samaki hana mafuta. Ila ile kauli ilikuwa ya nguruwe mkange kwa mafuta yake, kwa sababu narusha kipande, yanazaana, yanazaana, mara ndoo nzima. Ndio mwenye mafuta yake. Sasa wewe nenda kaangalie leo, ukila ukienda chooni kesho rudia. Mimi nilikuwa silagi pweza. Siku moja huyo huyo Ayubu rafiki yangu nilikuwa mtolea jana mfano, akaniambia ndugu yangu, chukua kidogo hapa stiki, chovya hapa kwenye kachumbari. Nikachovya bwana ile pweza, nikaila bwana. Kesho yake nikala vipande viwili. Kesho yake kipande cha 1000, 2000. Tulipofika Zanzibar, tulikuwa tunaagizia mpaka ya 60,000 nani pweza. Analiwa. Sasa huyo akaja mwalimu anasemaje, nyama ya nguruwe na panya. Sasa hapo nataka vita. Mimi sitaki kuingia vita na watu wa Mtwara. Na watu wa Mtwara wako Waislamu safi kabisa. Watu wa Mtwara hawasemi panya, wanasema samaki mchanga. Huyu anawaambia msile ni dhambi. Hakuna dhambi. Leo watu Iringa wameshaanza kufuga mende. Mende wanaliwa. Hasa mende na nyama nguruwe ipi nzuri? Hai Waislamu acheni hayo mambo bwana. Mende kabisa Ule utombo wake kitu unakula unatumbuka pu pu kweli mende. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Wa ina ila.
Wewe ni msiba.
Yesu anaendelea.
Naam.
Najisi akasema, Yesu akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu najisi.
Kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi.
Kwa maana ndani ya moyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Ndio. Ndio. Uasherati, wivu, uuaji, uzinzi. Yako mengi.
Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani ya mtu, nayo yamtia mtu.
Yote. Ndio. Ndio. Unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Muislamu, jioni ya leo, nyama ya nguruwe sio haramu. Nenda kale, usisumbuliwe na mtu, kwa sababu Qur'ani imeruhusu nyama ya nguruwe kwa mlango wa nyuma, kwamba ushurutishwe tu na nini? Na njaa. Ndiyo masharti halisi. Lakini hivi vilivyotajwa na Biblia, Qur'ani nakubaliana nayo. Hebu nenda 651 Qur'ani.
651 Qur'ani.
Najisi kwa Uislamu ni ipi? 651. Hiyo.
Inasema hivi, kama Yesu alivyosema.
Ndio.
Inasema
Kipi najisi kwa Allah? Je, ni nyama ya nguruwe ambayo unaamua ukipata njaa?
6
Yaani nitoe mfano kwamba uzinzi ni haramu na ni dhambi. Ila ukibanwa kidogo, nenda kachovye kidogo, inalilahi wa inalilahi rajiun, ni msiba.
wa ina ilaihi rajiun. Inaendelea. 6 inasema hivi, sema waambie, njooni kusomeeni aliyekuharamishieni Mola wenu.
Ndio. Sema, waambie. Ndio. Ndio.
Njooni kusomeeni aliyekuharamishieni Mola wenu, aliyekuharamishieni Mola wenu, na aliyekuharamishieni si yale ya uongo mnaodai ninyi kuwa Mungu amekuharamishieni, ya kwamba msimshirikishe na chochote,
Sio aliyekuharamisheni Allah. Sio yale ya uongo ya nyama nguruwe. Yapi hayo? Haramu kwa Allah. Allah yeye hataki kushirikishwa na chochote, lakini sio nyama nguruwe, haya ni ya uongo.
na wafanyieni wema wazazi wenu,
Wazazi wenu mwafanyie wema, sio kupiga. Maana nyinyi mnapiga pale wazazi wenu.
wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini.
Ndio, wala msiwe. Ngoja wewe. Yaani Allah anasema watoto wenu msiwatoe kafara, msiwaue watoto. Hii ndio haramu kwa Allah, lakini sio nyama nguruwe. Shehe wangu, nyama nguruwe haijazuiliwa, ila Allah anataka masharti ni moja tu, uwe na njaa. Ukishakuwa na njaa ni halali hiyo, haipi, hauna dhambi. Maliza.
Inaendelea sema, watoto wenu kwa sababu ya umaskini wenu,
Ndio.
tutakupeni riziki nyinyi.
Subiri. Kwa nini Allah anasema msiue watoto kwa sababu ya umaskini? Kuna watu wanaenda kwa waganga. Hata Sheikh Maarufu alikuwa anazungumza hapa kwamba unaenda kwa mganga anapandisha shetani anakuambia, au unaenda kwa wachawi anakuambia bwana, tunataka yule mtoto wako wa kwanza wa kuzaliwa tumuondoe duniani ili wewe upate unani utajiri. Si anatendeka haya Waislamu? Allah anasema ni haramu, lakini sio nyama ya nguruwe. Warumi 14:1.
Warumi 14:1 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Inasema hivi, kitabu chenye pumzi ya Mungu.
Inasemaje Warumi? Ndio.
Kitabu cha Warumi. Inasema hivi, Warumi 14:1.
Sasa Waislamu sisi hatuwalazimishi kula hii nyama ya nguruwe. Hapa tunatoa mawazo kabisa ambayo unaweza ukayafuata au usiyafuate. Inasemaje?
Inasema hivi, 14:1 Warumi. Nishaipata tena inakwenda mbali jamani.
Warumi 14:1.
1. Inasema hivi, Warumi 14:1.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Nimeipata mwalimu.
Leta sasa.
Yeye aliye dhaifu wa imani,
Yeye aliye dhaifu wa imani, yani kama mna udhaifu na imani kwa kuchambua hiki ni halali, hiki ni haramu, tunafanyaje?
mkaribisheni,
Sisi tunawakaribisha tu kwa upole kabisa.
wala msihukumu mawazo yake.
Wala si hatuwahukumu kwa sababu nyinyi mnakula ngamia, tunaona ni sawa tu. Sisi tunakula nyama ya nguruwe, yote ni sawa, wameongelewa kwenye Walawi haramu, lakini wote tumegawana, tunaona ni kawaida, twende.
Mtu mmoja anayo imani
Mtu mmoja anayo imani Waislamu, anakula vyote, anayo imani.
anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu
Sasa kama kuna wadhaifu kati yenu nyinyi, mnachukua mle nini?
ula mboga.
Michicha iko mingi kule, haina shida. Kanunueni michicha, matembele, spinachi, Chinese, mle, kwa sababu imani ni haba. Mtu kula ni imani. Kwa mfano, jana alikuwepo kijana anaitwa Shafii. Wakati tumeenda Msumbiji Kuna wachungaji walipiga simu wakasema, jamani, mashehe wameingia huku wanatuambia si Wakristo, sijui mama tumefanya hivi makafiri, si njooni. Tukaenda, tulifika usiku, wewe ni shahidi.
Mimi nilikuwa shahidi.
Tumefika usiku, tunaulizwa mnatumia sumu. Sumu ni nini? Tukasema hatunywi sumu. Sumu. Kumbe sumu ni juisi bwana, kileno. Kumbe kile ni kileno. Baadaye zikaletwa nyama, kila nyama ninayokula ni kama firigisi. Hata namuuliza huyu mjomba wangu, hivi hapa kuku wamechinjwa wangapi? Mbona kila nyama ninayokula ni firigisi? Kila nyama ninayokula ni firigisi. Sioni na paja, sioni kipapatio wala kidali. Kesho yake namuuliza mchungaji, mchungaji, sasa ulichinja kuku wangapi? Maana nyama zote ilikuwa ni firigisi. Akaniambia twendeni, tunapitia sokoni. Tukakuta makonokono yanapigwa pigwa, ndio tuliokula jana. Lakini nini tumekula, kesho tumeenda chooni, kwa haikuwa najisi kwetu. Ukiniletea taleo konokono kwa sababu iko kama firigisi, ninakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikula. Hata leo Waislamu imani yenu ni ndogo sana, lakini hivyo hivyo mnawaambia nguruwe haramu, nguruwe haramu.
Muda, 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 muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi?
Nini? Naam.
Ya sakafuni au shinikizoni?
Naam.
Mfalme akamwambia, una nini?
Nini? Ehe.
Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho.
Naam. Hii ndiyo njaa.
Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla.
Naam. Wakamla mtoto kwa sababu ya njaa. Hii ndiyo dharura. Leo nyama za ng'ombe zimejaa mabucha kibao, nakimbilia kula dharura. Njaa ikija mtakula nini sasa? Mnakula nguruwe sasa hivi, hakuna njaa ya dharura. Dharura ikija nyie mtakula nini? Ndio maana tunawaambia Mungu kasema haramu. Lakini Biblia inasemaje kuhusu watu walioshurutishwa kula nyama haramu ya nguruwe? Makabayo wa pili 7:1. Msikilize huyu.
Makabayo ya pili 7:1 inasema, ikatokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao
Inasemaje? Palikuwa na ndugu saba pamoja na mama yao.
walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo, ili kushurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe.
Kwa nini? Naam. Kumbe aliyetoa ruksa watu wale nyama ya nguruwe sio Mungu, mfalme. Shadraki, Gasperi na wenzenu, kama kuna aya Mungu anasema watu wale nyama ya nguruwe, toeni. Bali Biblia inasema aliyesema mle nyama ya nguruwe ni mfalme. Ilikuwa bado dakika 2 wakati umeme umekatika na iliwekwa stopwatch. Endelea.
Na mmoja akajifanya mnenaji wao,
Mmoja akajifanya mnenaji, stopwatch tuliweka nini?
akasema, wataka kuuliza nini na kujua nini juu yetu?
Naam.
Sisi tutayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu.
Naam.
Mfalme akaghadhibika sana, akaamuru yapashwe moto masufuria na makango, nayo yalipokolea alitoa amri ya kumkata ulimi yule aliyekuwa mnenaji wao, na kumchuna ngozi ya kichwa na kuitia mbali mikono yake na miguu yake.
Naam. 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 Akaikatilia mbali mikono. Kwa nini? Amekataa kula nyama marufuku haramu ya nguruwe. Biblia ndivyo inavyosema kwamba aliyetoa ruksa watu wale nyama haramu ya nguruwe ni mfalme. Wewe Gasperi na wenzenu, kama mna aya Mungu anasema kuleni nyama ya nguruwe, toeni. Salamu alaikum.
Wangu mada ameshaimaliza. Ameshaimaliza kwa sababu kama wewe uliamua kufunga safari mpaka Iringa kwenda kumtafuta mzee, ulienda kumtafutia nini wakati uli? Yaani iko shida hiyo. Halafu mimi nimesema hivi, nyama ya nguruwe Waislamu ndio mnambatiza majina mengi, sio Wakristo. Akatoa mfano wa kitu ambacho serikali imepiga marufuku kwa sababu ni ulevi au ni madawa kulevya, bangi. Sasa hivi nyama nguruwe ni bangi, ni madawa kulevya yale.
Nyama ya nguruwe mabucha hamyaoni wazi wazi hapo. Kuna kitu cha kujificha pale. Sasa tuambie duka ambalo liko wazi la bangi liko wapi? Yaani hapa wewe mado ushamaliza. Nimesema hivi, kwenye Qur'ani imesema mwenye kushurutishwa na njaa, eti anasema njaa bado mnakula ambavyo vitu havieleweki. Hapa Mbagala mwalimu wangu jana anasema wengi sana wanakaa Waislamu. Kuna meza nyingi sana Waislamu mnakula vitu vya ajabu sana. Yaani 1200 ya ng'ombe inauzwa. Sijui nini, yaani vitu vya ng'ombe vile vile vya siri siri vile vinauzwa. Kuna njaa hapa Mbagala hapa? Yaani vitu vile vya siri vya ng'ombe vinauzwa. Sijui, yaani ukipita kwenye hizi meza zote ukiangalia paka nyama za ajabu ajabu kweli. Lakini watu wanauza. Kwa nini wanakula? Wana imani. Wewe ambao una imani acha. Sasa wewe, mimi nimefika Msumbiji, mwenyeji kapika nani konokono. Alafu mimi niseme hapana kwa sababu imani yangu ipo. Nakula. Wewe vipi? Haya, hapo Iringa mbwa waliwi. Mbwa sio wa kufugwa tu nyumbani kwa ajili ya kuangalia wawezi. Lakini mbwa analiwa. Akasema, akatoa kwenye Biblia hii Walawi Wafalme wa Kwanza, kichwa cha punda kikauzwa. Jamani, hapa Dodoma sasa hivi tuna machinjio ya punda. Shinyanga kuna machinjio ya punda tena ya serikali. Nyama ya punda sio haramu. Unaandikwa haramu. Nyama ya punda tena nzuri kabisa. Yaani ni tamu ile mbaya na nimeila. Wewe si una imani? Eba Warumi 14:1 rudia. Wewe usipate tabu. Mimi nimeshatoa conclusion kwamba hatuwalazimishi. Kwanza jamani, nyama ya nguruwe kwanza si haitutoshi. Wala msile. Haitutoshi. Ndio maana bei zinapanda. Zanzibar nimekuta nyama ya nguruwe inauzwa 12,000, za KM 6,000. Nani kaipandisha kama sio Waislamu? Soma Warumi 14:1.
Kitabu cha Warumi 14:1 inasema yeye aliye dhaifu wa imani,
Yeye aliye dhaifu wa imani, ndio nyinyi ni dhaifu wa imani, si tunawakaribisha kwa upole kabisa. Ndio hatuwahukumu mawazo yenu ya kula si ngamia, ya kula nini, hatuwahukumu. Mtu mmoja anaye imani anakula vyote. Alimaarufu nenda kanunue mchicha kule, kwani shida iko wapi? Kwani tulazimishane? Mimi sijakulazimisha, sio shuruti, ila nimekuambia kwa mujibu wa Qur'ani hakuna andiko nyama nguruwe ni haramu, bali Allah ameweka masharti nafuu kwamba bwana, ili ule nyama nguruwe uwe na njaa, sio umekula zako pilau umeshiba unataka kitimoto.
14:14 Warumi anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu.
14:14 Warumi. Ndio. Ndio. Tena.
Haleluya. Vipi bwana?
Ndio.
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi
Ndio. Hakuna kitu kilicho najisi kwa nani?
kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa ni najisi
Ndio. Kwake yeye. Oya mnakata huko. Oya, mtaniongezea na mimi dakika mbili. Rudia.
Inasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi kwake, huyo kitu kile ni najisi.
Ndio. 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 Ndio.
Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeiacha imani.
Kwa sababu ndio unaona balaa hilo. Kwa hiyo sisi tuna imani, tunakula nyama nguruwe kwa sababu ya imani. Na ndio maana nyinyi Waislamu ukiona maeneo mengi sana yanauzwa vitu ambao vya Kiswahili Kiswahili Kiswahili, ujue Waislamu ni wengi. Njooni Waislamu. Ndio maana nilisema hilo kundi hilo limegawanyika, wallahi nakwambia limegawanyika hilo kundi. Kuna wanaokula nyama nguruwe, kuna wanaosema haramu, lakini wanakula. Mnakula. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 14:21. Wameeleka, wameeleweka, twende, wameelewa. Bwana, bucha za nyama nguruwe ziko wazi wazi hapo, sio za kificho. Nendeni mkatwange upate afya. Ya nini wewe kila mara unakula nani hivi? Hawa jamaa ni mabingwa kula nguru. Kuna samaki tu nguru. Nguru ule ambaye kipande kidogo tu unakula ni ugali hilo. Achana na nguru.
Nenda kale nyama nguruwe wewe. Soma.
Msile nyama yoyote,
Hebu sikiliza, nilikwambia maandiko yote ya Walawi ya nani wanahusika? Wana wa Israeli, Wayahudi. Makabayo inahusu Wayahudi, sisi sio Wayahudi, ni Wakristo. Twende.
msile nyama yoyote.
Sikiliza sasa, Waisraeli wanaomba msile nyama yoyote.
Waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate kula, au kumlisha mtu wa mataifa.
Au jamani, hiyo maandiko hamyaoni kwamba Waisraeli nyama nguruwe ni haramu, lakini waweza kumpa mtu wa mataifa wa nje ya Israeli akala. Ina maana mimi nikienda Israeli nikiwa nimekuta jamaa hana chakula kingine, ana uwezo wa kunipa nyama nguruwe nikala, lakini kwake yeye haramu. Hasa wewe ni Mwisraeli, haramu, nyama nguruwe haramu. Nikakwambia hivi, ngamia pia kwenye Walawi kakatazwa. Mbona mnakula? Eti sisi tumehalalishwa. Umehalalishwa na nani? Nani kakuhalalishia? Wakati huyo Allah mwenyewe anasema hivi, nyinyi kwa sababu ya uongo wa ndimi zenu mnasema hiki ni halali na hiki ni haramu. Huo ni mnamzulia Mungu uongo. Akasema toa andiko, nyama ya nguruwe inaruhusiwa kula. Mimi nilitoa, mbona ulikuwa umelala? Marko 7:14. Si tulishatoa hilo andiko? Na kutoka leo jamani, wale jamaa wale nao ni wajasiriamali, nendeni mkale nyama nguruwe pale, na tayari nimeshapata shilingi 2000. Nimewaambia Wakristo hapa kwamba leo tukimaliza somo hili ni lazima kila mwalimu apate kilo moja moja, na tayari 2000 nao mfukoni. Yaani tukitoka hapo kwenye kitimoto, si tuna imani? Nyie hamna imani. Yaani hawa jamaa hawa. Twende.
Hata alipoingia nyumbani na kuwasha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza,
Wanafunzi wanamuuliza habari ya vyakula.
akawaambia, hivi hata nyinyi hamna akili?
Ndio.
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu
Kila kitu. Ndio. Ndio. Kwa sababu hakimwingii moyoni kisha tumboni.
tumboni tu, kisha atatoka kwenda chooni.
Alifanyaje? Walisemaje? Vyakula vyote. Naam. Sasa halo, nilifikiri alimaarufu ungekuja dakika 10 ungewaambia Waislamu na Wakristo kwamba nyama ya nguruwe sio chakula. Lakini Yesu ametakasa vyakula vyote. Vilivyozuiliwa ni wana wa Israeli. Na wana wa Israeli wanaambiwa akija Mtanzania, akija Msenegal, akija Mbotswana, waweza kumpa nyama nguruwe akala, lakini kwa Israeli no. Sisi sio Waisraeli, sisi ni Wakristo, taifa teule la Yesu Kristo. Yesu ametakasa vyakula. Kilicho najisi ni kile kinachotoka. Wewe ukienda kula nyama nguruwe pale, nyama ile ukaenda chooni kujisaidia, ujue ile ni halali kwako.
Haya, muda umeisha bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba.